Ya Yesu kuna utajiri wenye utukufu ndani ya Mungu. Kwa hiyo tunapopewa Yesu na tukamkubali Yesu, ubora wote wa ukamilifu wa Mungu uko ndani ya jina la Yesu. Mambo mengi unayoyaona yanatuhangaisha: kufungwa, kupeleka magerezani, kuugua, kulazwa mahospitali, sijui vitu gani, kwenda kujifungua unafanyiwa operation. Nilikuwa najiuliza, hivi lini uliwahi kumwona ng'ombe anafanyiwa operation? Niambie, nani aliwahi kuona ng'ombe anafanyiwa operation wakati wa kujifungua, wa kuzaa? Labda wa kwako aliwahi kufanyiwa operation. Ni nani aliwahi kumwona simba anafanyiwa operation? Ni nani aliwahi kumwona swala anafanyiwa operation? Ni nani aliwahi kumwona nyumbu akifanyiwa operation? Ni nani aliwahi kumwona farasi akifanyiwa operation? Ni nani aliwahi kumwona pundamilia akifanyiwa operation? Kwa nini leo wanadamu wanafanyiwa operation? Kama ng'ombe wanamjua Mungu na wanajua kanuni ya Mungu ya zaeni, hawafanyiwi operation. Kwa nini mwanadamu mwenye sura ya Mungu, mwenye mfano wa Mungu anafanyiwa operation? Kwa nini wana mahospitali? Kwa sababu akili za kibinadamu na ubinadamu ndio unaowatawala, na elimu za kibinadamu ndizo zinazotawala, hekima za Wayunani zinazotawala. Ndio maana tukamwacha Mungu tukaweka mawazo yetu, hatujamkubali Mungu, tunafanya operation. Wanyama, uliwahi kuona ndege anapotaga yai limekataa kutoka, alafu daktari anaenda kupasua pale ili yai litoke? Uliwahi kuona wapi? Sisi tumebadilisha, sio Mungu tunayemwabudu. Fikiria mwenyewe, nataka nikupe challenge, uanze kufikiri, akili yako ianze kufikiri, kwa nini watu wanafanyia operation? Kwa nini watu wanalazwa hospitali? Viumbe vyote havina hospitali. Ndege hawana hospitali, nyoka hawana hospitali, samaki hawana hospitali. Mungu anawazalisha. Huyu mwenye maarifa ambaye akili zake hazichunguziki, mbona sisi hatumwamini? Unajua hamjaelewa. Hamjaelewa. Hamjaelewa, mmelewa. Walioelewa waonyeshe mikono. Ah, mmelewa eh. Unaona? Walioelewa wapo. Walioelewa? Walioelewa. Ah. Nauliza tena. Kwa nini viumbe vinakubali uumbaji wa Mungu na kutekeleza wito wa zaeni na vinazaa? Kwa nini sisi unaenda kwa daktari unamwambia nipasue tumbo, toa mtoto, siwezi kusukuma, wakati neno linasema mwanamke atazaa kwa uchungu, kwa jasho lako utakula. Nchi itajaa mimba, itakuotea mimba na michongoma. Haipo mimba, michongoma haipo. Ni kwa sababu ya uasi wa kukataa jina la Yesu. Maisha tunayoishi, badala ya nyumbani kwako kujaa mema, kunguni wote wanahama. Wanahama polisi, kwenye lockup, magerezani, wanahamia nyumbani kwako. Na wengine wanaenda mpaka hospitali. Pamoja na vitanda vya hospitali kufuliwa kila siku na mashuka, lakini na kunguni wapo. Sasa kwenye magesi ya shilingi 5,000 tano huko ndio usiseme. Kwa nini vitu vibaya vinahamia kwenye maisha ya watu? Badala ya vile vitu kwenda kukaa vinapotakiwa kukaa, vinakuja kwetu. Na kuna watu wengine wana roho ya panya. Yaani ukikaribisha mtu nyumbani kwako unaweza kukaa hakuna panya kabisa, lakini akaja mtu anayefuga panya, yaani moyo wako ni wa panya. Panya wote wanahamia mpaka unajiuliza, mbona panya hawakuwepo? Unajiuliza, siku zote nimeweka mpunga, nimeweka mahindi, sijawahi kuona panya. Lakini kaingia mtu wa panya, na panya wanasema kuna mwenzetu yuko huko. Ni kweli, si ni kweli? Kuna watu wa panya, kuna wanyoka sasa. Yaani sehemu hiyo pengine nyoka wakae, lakini akihamia mtu wa nyoka nyoka, na nyoka wanasema kuna mwenzetu yuko kule. Mabundi wanasema tuna mtu anayefanana bundi, ngoja tuende na tukaungurume kama mwenzetu anapokaa. Jitafakari. Kuna mtu Mwingine akifika kwenye familia, mlikuwa mgombani, mnakaa vizuri na mstarehe, mnapigana mpaka kibega, mama baby, akiingia mtu naanza kununiana. Kaingia mtu wa matatizo, hatawezi. Mkiwakaribisha tu akija, ndio mnaona vyombo vinaibiwa, kumbe kaingia mwizi, na roho za wizi zinaingia huko, kwa sababu hawajalikubali jina la utimilifu wa Mungu, jina la Yesu. Kwa nini leo viumbe vinazaa, wanadamu wanatafuta watoto mpaka wanasafishwa mirija? Nilienda kwa daktari akanisafisha mara ya kwanza. Anayekusafisha hajawahi kuoa hata kuoa, mtoto mdogo anatumbukiza na mkono wote, amevaa gloves, mama yake. Siku moja nilimuuliza mke wangu, alienda kupimwa wakati anataka kufunga kizazi, nikamuuliza daktari gani aliyemsafisha? Wa kiume. Nikasema imekuwaje? Akasema sasa si ndio daktari? Nikamwambia daktari nani? Uliwahi kuona wanyama wa pori wanaenda kuwekewa mikono na madaktari? Hekima ya Mungu imeondoka, nguvu ya Mungu haifanyi kazi. Tunaishi katika ubinadamu wetu sisi wenyewe kwa ujinga wetu, tunajitesa wenyewe. Wao ufungwe vitanzi, wanavuta, sio wanafanyaje, wanafunga. Hekima za binadamu. Mungu atusaidie. Nitazitaja baadaye. Ndani ya jina la Yesu lina ubora. Ubora maana yake ufanisi wa hali ya juu, unadhifu, usafi, utukufu, heshima, kuinuliwa ndani ya jina la Yesu. Nataka mwana wa Mungu ujifikirie maisha unayoyaishi ndio haya ambayo Mungu anayataka, na ndio haya aliyokuumbia, na ndio aliyoko kwenye mwito wake. Unajua mwito wako au unaishi tu? Tunawadharau sana wanyama wa porini, na wakati mwingine tunasema manyumbu, unainama inama kama manyumbu, kama ng'ombe, lakini ng'ombe anakuzidi. Angalia ng'ombe wa maziwa, wanazalishwa kwa mrija, wanalishwa wamekaa, wananenepa. Kuku wale wanyama wale wa wiki 2, wiki 3. Wewe uliwahi kuona nyama ya wiki 2? Anataka mayai na wiki 6. Hawezi kupanda na jogoo huyo jini akataga mwenyewe, anatagishwa kwa dawa artificial. Hekima za kibinadamu sio hekima ya Mungu. Nguvu za kibinadamu wala sio nguvu za Mungu. Tunapomwondoa Mungu kwenye maisha yetu, ni lazima maisha yetu yatakuwa ni artificial, ya bandia, vitu vya bandia, akili za bandia, moyo wa bandia, macho ya bandia, figo la bandia, kila kitu cha bandia, makalio ya bandia, hipsi za bandia, matiti ya bandia, kwa sababu hatujaiona hekima.